Salama watazamaji wa DJ Fan 257 TV. Kama mnavyoniona nipo Mlimani City ambayo nimekuja kusupport kazi ya msanii wetu, msanii kutoka Burundi John K, ambaye leo amezindua filamu yake COPS ENEMIES. Filamu hiyo imeweza kushirikishwa na wasanii pia wa movie kutoka Tanzania. Na kama mnavyoona I'm Burundian original. Nimekuja nimevaa hadi nguo za Kiburundi ili Watanzania waweze kunielewa na wanitambue vizuri. I'm DJ Fan Plus 257. Kwa nguo zangu za Kiburundi kuanzia chini mpaka juu najisikia nimependeza sana, au sio? Au mnasemaje? Sijapendeza, nimependeza. Na nimekuja kumsupport John K. Ngoja tuingie huko ndani tujue nini kinachoendelea hapa Mlimani City. Nawapenda sana guys. I love you all.
Bila shaka dada ulikuwa kwenye engo kuna nisikia, si ndio? Sawa. Karibu na wakaribisha tena wote ambao mmefika. Karibuni kwa ajili ya kuandika historia siku ya leo. Tumekuja kuzindua movie ambayo inaenda kufungua milango tena, milango ya
Good evening everyone. Kwanza napenda niwashukuru sana.
tunawapigia makofi hapo hapo walipo.
Hawa ni some of the people ambao wamehakikisha kwamba hii movie ya COPS ENEMIES inakuwa kitu kizuri sana. Alone nisingeweza kufanya kazi ambayo tumefanya, lakini because nilikuwa na help ya hao watu tungeweza kufanya kitu kizuri sana, na nadhani mtakipenda baadaye mkiona. Muwapigie makofi please.
Naitwa Bwana Raymond Sanga. Kama Bwana John K alivyonitambulisha, mimi ndo meneja wake. Yeah. Kuna wengine wanashangaa kwa sababu meneja bado mdogo. Na of course yes, kwa sababu hamkunikuta kipindi tunaianza hii project, nilikuwa mdogo kuliko nilivyo leo. Labda niseme tu kitu kwamba nashukuru sana kwa wote mliofika hapa kwa sababu tumepitia mengi mpaka leo project imefika hapa ilipo. Kuna wakati tulijihisi kwamba hatutoweza kufanya kitu. Kuna wakati tulijihisi kwamba tusingeweza kufika hapa tulipo, lakini mapambano yanaendelea na nashukuru Mungu tumeipiga hatua ya kwanza. Tuna hatua nyingi sana mbele tunapiga. Bwana John K kanitambulisha kusema neno na mimi nitachagua cha kusema. Huu ni uzinduzi wa COPS ENEMIES, lakini ni mwanzo tu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania tunakwenda kuleta festival ya filamu mikoani. Tutapita na COPS ENEMIES kwenye zaidi ya mikoa 10 ya Tanzania. Najua ni kitu ambacho mmezoea kukiona kwenye miziki na burudani nyingine, lakini kwa mara ya kwanza tunakileta kwenye filamu. Kwa hiyo najua wote tuliopo hapa tunaweza kuwa mabalozi wazuri sana kwenye hili jambo. Tunahitaji bado support yenu na uwepo wenu kwetu ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu tumepitia mengi na bado tunaendelea kupitia mengi.
Mtazamaji wetu, niko na mtu maarufu, wengi wanamzoea sana, wanamfahamu sana kupitia movie za kibongo. Mambo mzima?
Poa, kwema, mzima kabisa.
Umekuja kusupport, naweza kusema umekuja kusupport event ya uzinduzi wa COPS ENEMIES, filamu ambayo imechezwa na Burundi, na sisi tuko hapa kwa sababu yake na kuja kuwasupport Watanzania ambao wamemsupport pia. Ulionaje movie ile?
Movie is good, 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 lakini pia niko proud sana, mimi ni mmoja wa wasanii waliofanya walio perform kwenye hiyo movie, nimecheza mle, kwa hiyo kwangu mimi I'm so proud of course.
Hatukuweza kumuona Wema Sepetu kipindi pia yeye ameshiriki kwenye hii movie. Una taarifa yote kwamba hakuja kwa nini?
Ni taarifa ambazo nilizipata kwa sababu mimi sikuwasiliana naye wakati nakuja, ila nilivyofika kwa sababu hajatokea, nilisikia ana emergency. I think kama anaumwa kitu kama hicho. Sasa mimi simu imezima charge, ila mimi na yeye tushawasiliana kwamba tunakuja pamoja, mimi niko mimi Wema na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo tulikuwa tuna communicate. Sasa wale watu wa kike wako pamoja, marafiki. Sasa nimeambiwa na si John K, I think kuna manager yake ananiambia kwamba haiko vizuri kiafya, na bahati nzuri tukitoka hapa sisi tutaenda kumuona.
Yeah.
Kwa wale wanaosupport movie za Kiafrika special unaweza kuambia nini?
Kwanza tuheshimu sanaa sisi wa Afrika, iwe Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda, sisi wa ukanda wetu tuheshimu kazi zetu, alafu tupendane. Tunahitaji love. Yaani mimi nikimwona msanii wa Burundi nione nimeona msanii wa Tanzania, na msanii wa Tanzania akiona msanii wa Burundi amwone ni msanii wa kwao. Tupendane, tuongee vizuri, tupeane mawazo, tusapotiane. Tunahitaji kwenda mbali sana. Yes.
Aha, na unaweza kusema changamoto gani ulizipata kwa kuweza kuigiza kwenye ile movie, changamoto ambazo ulizipata?
Of course hapana, sikupata changamoto kwa sababu kwanza tulipata nafasi nzuri ya kujiandaa. Tulikuwa na workshop, tukapata nafasi nzuri ya kujiandaa. Alafu pia performance, kwa upande wa performance mimi nimecheza na watu ambao ninawajua performance yao, ila tu ilikuwa changamoto ndogo ni kule mimi nafahamu Wema na Wema ananifahamu. So tunapokuwa kwenye set tuna ile battle, ile ushindani kwamba nani ataperform vizuri, nani atafanya vizuri, umeelewa hicho tu, lakini hakukuwa na changamoto yoyote zaidi. Yeah.
Inasemekana wasanii wengi wa Burundi wakija kuwatafuta Watanzania kuweza kuwashirikisha kwenye movie zao, mnawaomba gharama kubwa sana, mnaomba pesa nyingi sana. Ni kweli au?
Naogopa kujibu kweli ama si kweli kwa sababu mimi binafsi sina mtu ambaye alinifuata zaidi ya John K. Alivyonifuata yeye na nimekuja tu simu, yeye akiwa Australia, imeingia simu nikakubali. Kwa hiyo mimi sijawahi kufuatwa na mtu mwingine nikamtajia bei. Kwa sijawahi, hata John K mwenyewe hakuongea na mimi. Nilimwambia ulete kazi, tukae chini tutaongea. Basi tukamaliza kazi. Kwa mtu kama yuko Burundi anajua yeye ni msanii, kwanza I need support mimi kwanza, mimi nitafanya kazi kwake, yeye atanisupport na mimi nitamsupport. Hizi tutabadilishana biashara Tanzania na Burundi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe msanii yoyote ambaye yuko Burundi, anajua yeye ni producer, ni director, ananihitaji mimi kwa movie ambayo tutaifanya. Mimi niko tayari anytime, yani muda wowote mimi anitafute. Anitafute, akikutafuta wewe amenipata mimi.
Shukrani sana.
Hamna shida.
Waambie watazamaji wetu tulikuwa tunaongea na nani?
Mimi naitwa Stanley Msungu. Na Tanzania wananiita Senator Msungu. Of course I'm a senator of this industry. I'm a Senator Msungu. Kwa hiyo hivyo Instagram Senator Msungu, Facebook Stanley Msungu.
Shukrani sana.
One love.
Watazamaji wetu pia tuko na mzee, na sasa ni mzee mkongwe sana katika industry ya movie Tanzania. Mambo?
Safi, vipi hali?
Shikamoo.
Habari ya Bujumbura?
Salama Bujumbura kwema.
Mimi kwetu ni Muyinga.
Muyinga Burundi. Yeah. Wow.
Do you know why?
Yeah.
Because mimi nimeolea Muyinga, mke wangu ni Mrundi, nimeolea Muyinga.
Mkiwa kwa Burundi.
Yeah.
Wow. Nashukuru sana.
Ulikuwa hujui hilo?
Wewe ni shemeji yangu sasa hivi.
Okay, thank you. Yeah, kabisa.
Umekuja kusupport naweza kusema uzinduzi wa movie COPS Enemy, ulivyokuwa unaiangalia kwa sababu wewe ni mzee ambao una muda mrefu katika sanaa ya filamu.
Yeah.
Umeweza kuonaje?
Kwanza nimekuja kumsupport mwanangu John K, najua naye siku nyingi na nicheza naye movie about 4 years ago hapa Dar es Salaam. So namjua vizuri sana. Ni mtu mwenye heshima na mwenye maadili na ni mwigizaji mzuri sana, la kwanza. Lakini la pili, movie hii iko katika teknolojia ya kisasa kabisa, na kama tutaweza kuigiza na tukatengeneza movie namna hii, na hakika soko letu la movie litarudi tena kwa katika hali nzuri sana. Ni movie ambayo ina vigezo vyote vya kuonekana kwamba ni movie bora. Ni movie ambayo inaweza kuangaliwa kokote kule, sio Tanzania peke yake, mpaka nchi za nje za Ulaya, kwa sababu imetengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu sana. Nimependa, lakini bado a story imetubamba hata sisi wa Afrika. A story ya mtu babake alikufa kutokana na uwezo ya kulipia gharama ipo. A story ya mtu una struggle kwa ajili ya mamako anaumwa, lakini you don't have anything in your pocket ya kumgharamia ipo. Lakini vivyo wanajitahidi kushirikisha watu wengi sana. Van Vicker is my friend. Van Vicker mimi aliniita Ghana, nikacheza movie yake inaitwa Day After This. Nikamuita hapo Dar es Salaam akacheza movie inaitwa Never Give Up ya kwangu mimi. Kwa nimefurahi kumuona tena yumo ndani. Kwa hiyo ameshirikisha watu wengi na watu wasanii wazuri kama watoto wangu Neema, nani, Wema Sepetu na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo kwa kweli ni the best na inapashwa kuonyeshwa kokote kule na inapashwa kuuzwa kokote kule, na bado ina maadili mazuri ya kuweza unaweza kukaa na familia yako mkaangalia bila matatizo. Nimefurahi.
Wewe ni mzee ambao uko kwenye muda mrefu sana, na pia ukiangalia umri wako, changamoto gani wanazipata kwa kuigiza hizi movie kutokana na umri wako? Hasa tukijua sisi wa Afrika kuna mambo mengine unasikia haya kwa umri huyu uruhusiwi kufanya. Wewe changamoto gani unazipata?
Unajua unapoingia kwenye hii kazi yoyote ambayo inakupatia kipato ina mitihani na ina changamoto. The main point ni kujitahidi kuvumilia. Unless uende labda hata kwenye kuiba nako lazima ukiingia unakosokosa na mapanga, watu wanakuibia. Kwa hiyo changamoto nimezoea ni nyingi. Some of them unaweza ukafanya movie ukamaliza ukakuta mtu ambaye alikuita pale akashindwa hata kulipata senti 5. Nyingine unaweza kwamba kesho tunakuhitaji mzee asubuhi uwe kwenye movie, ukafika pale saa 12 ukaja kujikuta unakuja unaigiza kuanzia saa 10 ya jioni, saa 12. So tunakosa kupata ratiba nzuri, lakini ukizoea imekuwa ni kazi yetu mpaka na enjoy, kwa sababu kuna muda nikijikuta niko nyumbani kwa wiki nzima mpaka nataka kulia peke yangu, kwa nini sijaitwa kwenye movie? Kwa ni vile ambavyo tumevizoea kwa kweli.
Na unavipenda sana.
I really like it kupita kiasi.
Mimi naweza kusema mimi shabiki wako kutoka Burundi, maana napenda unavyoigiza ukicheka nini, huwa ni mtu unaga mambo ya kujiletea stress.
Okay, asante sana.
Na watazamaji wa TV kutoka Burundi unaweza kuambia nini?
Nashukuru sana. Nawapenda. Burundi ni kama nyumbani, nikuja kule nikaoa, nikaja mpaka Bujumbura, kaja si Buyenzi kule sijui, nilienjoy actually, walinipenda, wanajua sana Kiswahili, wanapenda na sisi. Kwa kweli nawapenda. Naomba waendelee kutusupport, waendelee kuangalia movie zetu, na if they are free, kama wana movie yoyote ambao wanasema tunamtaka mzee Hashim Kambi, wasihesitate to call me.
Yes.
Muda wote wakiwasiliana na mimi nitakuja na nitafanya kazi. Kama kuna sehemu kurekebisha nitasaidia, kama kuna sehemu direct nitawasaidia, kwa sababu sisi tunaondoka sasa hivi.
Yeah.
Unafahamu, lazima tupandishe watu wengine. So siwezi kukataa kuwafundisha ili nao waje wachukue nafasi yangu. No, mimi niko free muda wote ule kuwasaidia vijana wa sasa hivi.
Shukrani.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Endelea kuwatafutia wengine wa star ambao waweza kuja kumsupport John K kupitia uzinduzi wake huyu wa filamu, unaweza kusema ni COPS Enemy, ambao wameweza kuja kumsupport hapa Mlimani City. Hii ni DJ Fan 257 TV kutoka Burundi, na nashukuru sana nyote ambao mnaendelea kunisupport, nyote ambao mnaendelea kuwa karibu nami, karibu na TV online yenu hii, nyote pia ambao mnaendelea kutembelea mitandao yangu ya kijamii, hapo nikisema Facebook, Instagram ni DJ Fan 257 TV. Pia nashukuru kwa director wangu Soso Black ambao ameweza kunisindikiza akakubali kuja mpaka Tanzania na tunaweza kuendelea na kazi zetu. Shukrani sana. Maji wetu hawa ni watu muhimu ambao wamekuja kusupport filamu, uzinduzi wa filamu hii COPS Enemy. Nataka kukumbusheni kwamba pia ni filamu ambayo imeweza kushirikishwa na Watanzania na ni filamu pia imeweza kuchezwa na Mrundi John K, na TV hii DJ Fan iko hapa kwa kusupport Mrundi wetu John K. Niko pia na mtu mwingine ambaye amependeza sana. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Umependeza sana.
Asante kama wewe.
Oh, unajisikiaje kuja kusupport kazi hii?
Najisikia vizuri kwa sababu pia mimi ni shabiki wa movie. Yeah.
Umeionaje?
Movie nzuri sana, nimependa. Wamejitahidi sana.
Oh, watu wanaofuatilia DJ Fan 257 TV unaweza kuambia nini kwa siku ya leo?
Naweza kuambia kwamba wasiache kufuatilia kipindi hiki kwa mambo mengi zaidi.
Unaweza kujitambulisha? Nimesahau kukwambia ujitambulishe karibu na watazamaji wetu, wenda wakakuona wakasema, ha, huyu si tunamfahamu kweli, kwani huyu ni nani?
Mimi naitwa Nikarbela, ni mke wa msanii Enoch Bella.
Mke wa msanii Enoch Bella pia alikuwa kwenye lebo moja na wasanii kutoka Burundi, Best Life, yuko Uganda, ameweza kutoka lakini na sasa hivi mwana amekaa mpole mpole, hatumsikii tena kwenye music.
Enoch Bella. Yeah.
Au ndio umemwambia mzee baba kaa nyumbani, sipendi mambo ya mziki mziki.
Hapana, ukimwona Kobe kainama unajua anatunga sheria. Yeah, kuna vitu vingi sana vinakuja soon as possible.
Shukrani sana.
Asante.
Thank you guys. Mwakurikiranye Igiswahili cyane, ubu naho hagezweho Ikirundi, aho novuga ati turi kumwe n'Umurundi mugenzi wanje uwo naje gufata mu mugongo ngaha aye, aho ino musi yerekanye ubwa mbere amasanamu cyangwa se novuga amashusho ari mu sinema yiwe mw'ireresi ryiwe yiswe Cops Enemy. Ndakuramukije John.
Mwiriwe, mwiriwe.
Uraberewe cyane.
Urakoze cyane.
Yego John, twabonye amasanamu bwa mbere hanyene muri Tanzania, aho twabonye n'abari navuga ati aba star benshi bakina amareresi baje kugufata mu mugongo. John K, wiyumvise gute nk'Umurundi?
Ahubwo nimvise neza cyane kubera Nkuko wabibonye nawe, icyumba cyari cyuzuye, hanze abantu bari buzuye. Azam TV yaje ngaha yafilmize ibintu byose. Ndashima Imana kubera abastar bari mu cyumba n'abastar maze nk'imyaka myinshi cyane ndorera ku mateleviziyo, sitwe twabonane kuva mvuga sinari nababone. Urumva ni ibintu bihambaye cyane, ni ibintu nshimira Imana cyane gose.
John, kubera ubu duhagaze neza neza muri Tanzania, aho twokwita ni muri Man City ntihenze, ndabona wakubise ko n'akadede kari kw'idarapo yo muri Tanzania. Sinzi ko wagombye kubereka yuko wowe uri umutanzania cyangwa wotubwira igituma wambaye aka kadede kariko idarapo yo muri Tanzania.
Oya, iyo abantu bagusapotinga nawe urabereka yuko bakunda. Ni ukuvuga aha muri Tanzania baradukunda, natwe turabakunda. Gusa abanye barabizi yuko jewe ndi Umurundi. Barabizi ama interview yose ngenda ko ndababwira ati jewe ndi Umurundi, ariko igihugu ca Tanzania ni igihugu nakuriyemwo, ni igihugu nkunda, ni muhira, no mu Burundi ni muhira.
John K, wotubwira muri no minsi wari umaze iminsi muri Afrika, waje wava mu gihugu cya Australia, ibibazo kuragenda uhura navyo cyane cyane uhereye mu Burundi, muri Tanzania, kuko ndazi yuko iki gikorwa kibereye ngaha nico gikorwa uzogenda gukora no mu Burundi ejo, aho uzoshira habona amasanamu bwa mbere y'ino reresi yawe yitwa Cops Enemy. Mbega John K, n'ibibazo nyabaki yagiye arahura navyo?
Ibibazo nahuye n'ibibazo vyinshi cyane. Icya mbere, nko mu Burundi nta event nimwe nari nakoreyo, bisigura yuko nabanze ndashingisha kwanza team John K kugira baze baramfasha ibikorwa. Hama aha muri Tanzania naho nyene nari mfise team ya imfasha ibikorwa, ariko ni ubwa mbere nkora event muri Tanzania. So iyo ikintu ari ubwa mbere ugikora, uhura n'ingorane nyinshi cyane, uhura n'ibintu utapanze, yani urapanga ugasanga ibyo wapanze siko bigenda. Ingorane ni nyinshi cyane gose, ariko turashima Imana yuko umunsi byagenze neza, abantu baroreye film kandi bayikunze. Ejo ndashika mu Burundi, hama dimanche turabereka film. So ndibaza yuko nabo nyene bazoyikunda, turacarindiriye turabe ukuntu bazoyakira.
Jewe ku ruhande rw'iwanje nayitegereje, novuga nti courage cyane. Ibintu nabonye sinari ndavyiteze ko biza kubisanga kuriya, cause ni filime yerekana, ni reresi yerekana yuko ubu hagiyemwo uburyo bwinshi cyane. Mbega ubwo buryo bwavuye mu mufuko wa John K cyangwa?
Uburyo bwavuye mu mufuko wa John K kubera ndakora akazi kuva ku wa mbere gushika ku wa gatandatu iyo ndi muri Australia, ariko harimo n'abandi bagiye baramfasha, bamfata mu mugongo, abagenzi, inshuti, family n'amakampani amwe amwe asanzwe azi ibikorwa vyanje, baravuze ati reka tumufate mu mugongo tumuhe nk'amasponsor mato mato, ibintu biragenda neza.
Ni igiki wobwira bariko baradukurikirana biciye kuri DJ Fan 257 TV?
Nababarira ati uyu DJ Fanny ni one of abandishi nkunda cyane, arituma cyane gose, aragenda mu bindi bisagara akakora ama interview, akabazanira ubutumwa. Urumva ni muri bajya abantu usanga bafise Uburundi mu ntoki bakabuduza hejuru. So je ndamwemera cyane gose, ndamwemera cyane gose kandi ndamushimiye.
Nanjye ndagushimiye John K kubona nahawe n'iryo teka ryo kwinjira ahantu, kuko nabona ko hari ahantu hakomeye, hariho abakinnyi b'amareresi bakomakomeye, ndetse banaraba n'ukungene nambaye bakavuga ati umuntu si umwe wo muri twebwe, uyu muntu n'uje azananye ahandi muga nahawe iteka ryanje. Ndagushimiye cyane.
Yego, urakoze cyane gose.
Uyu yari John K, umurundi aba mu gihugu cya Australia, yashoboye gukina ireresi Cops Enemy, ireresi yashizemwo abatanzania, abanya Australia, ndetse akaba ari ni ireresi ryiza cyane. Imbere yuko dusezerana John K, tubwire iryo reresi ryawe uzorikenera azorikura hehe?
Uzorikenera azoshobora kureba kuri Wema app. Iyo app ikaba izoba iri live kuva ku wa mbere. Ufise iPhone, ufise Android, ushobora kudownloadinga Wema app aho uri hose mu Burundi, Tanzania, Congo, Australia, America, UK, hose urashobora kuyibona. Yes.
Oya, ubisize nawe ukavuga ati ngomba nko kuyigura, nzoyikura hehe? Kubera iyo ama application y'ama smartphone baza ko atara abarundi bose baba bazi ubwo buhinga. Uvuga ati je nshaka ngurire CD mama cyangwa dawe ndayimushire, yoyikura hehe?
Bo ikintu wanza nkavuga kwanza ni ikintu kiri mu gihugu cyo muri mu bihugu byo muri Afrika, especially nko muri Tanzania, muri Nigeria, mu Burundi, turafise ingorane yitwa ingorane yo gukora amakopi ya DVD. So twararavye tuvuga ati reka dusohore Cops Enemy ku ma DVD kugira abantu bose babone kuyiraba, bayifite muhira, bayitunge, ibintu nk'ivyo. Ariko mpanuje, naravuganye n'abahanuzi bo mu Burundi, team dufise, bavuga ati iyo ukoze DVD ukayigurisha ku muntu umwe canke babiri canke 10, ejo bukeye wifuza yuko wobandanya ugurisha ama CD kugira ukuremo burya buryo wakoresheje kugira ukore film yawe. Ati, ariko Iyo uyisohoye, bajya ba mbere baguze ama DVD, uca usanga bayitwara muri bajya ba DJ bagakora ama CD, ugasanga filmu yawe irimo nk'amakopi 200,000 byaramaze gukorwa bya filmu yawe kandi ko biragurishwa, ariko wowe nta mahera uriko urinjiza. Kubera iki? Barya abantu bakora ama DJ, ababa DJ nibo bariko barinjiza amahera, barya ibyo bataruhiye. So twarabiravye tuvuga ati Cops Enemy ni film niniya cyane, ivyo bibaye twohomba cyane gose. Tuvuga ati reka tuba tuyishyire muri apps, abantu bayirorere muri apps, hama tuhejeje muri apps tuzohera dukore DVD ubwa nyuma.
Turagushimiye cyane, John.
Murakoze.